E bwana, mambo vipi ndugu mdau mtazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi? Ni kuendeshapo kipindi ni mimi mtangazaji wako ama mchambuaji wako Mwalimu Bodi. Kuwa sambamba na mimi ili uweze kupata mengi kuhusu uchawi, uweze kupata mengi kuhusu majini, uweze kupata mengi kuhusu tiba ya miti shamba, uweze kupata mengi kuhusu hata nyota pia, kutambua nyota yako, uweze kupata mengi kuhusu maswala yanayohusu wanga. Kabla ya kipindi nianze na dua. Mwenyezi Mungu tunakuomba mbariki rais wetu mpendwa wa Tanzania, mama yetu, mpe nguvu, mpe afya njema, mlinde na kila shari. Mwenyezi Mungu tunaomba amani iendelee kudumu katika nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu. Yabariki majeshi yetu, yape pawa, yape nguvu. Amani iendelee kudumu katika nchi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipe pawa, ipe nguvu, amani iendelee kudumu Tanzania. Kwa nini nasema amani? Amani ndio kila kitu Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Unapotupa amani, basi sisi waja wako tunajisikia furaha. Mwenyezi Mungu tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa ya moyo wetu, wabariki Watanzania wote, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Mwenyezi Mungu ibariki Afrika. Amani iendelee kudumu sana katika nchi ya Tanzania milele na milele. Amani dumu Afrika kwa jumla. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu, kama kawaida, leo meseji zimekuwa nyingi sana, haswa watu wanataka kujua swala zima la kuhusu nyota, swala zima la kuhusu nyota. Huwa nasoma meseji zenu ambazo mnanitumia kwa kutumia namba yangu, basi huwa nasoma meseji, lakini mengi sana mnaniuliza kuhusu nyota. Mnataka kujua faida ya nyota, kuifahamu nyota yako ni ipi na kukosa kuifahamu nyota ipi. Ukiifahamu nyota unapata vitu gani vizuri, na usipoifahamu nyota unakosa vitu gani vilivyokuwa vizuri, si ndio? Twende pamoja. Watu wa kubeti mpo? Watu wa kubeti nauliza maswali kila siku, somo la kubeti mimi nafahamisha kila siku, mimi nafahamisha somo la kubeti, lakini bado mmekuwa gumu gumu. Lakini somo la kubeti sasa hivi nimemwachia Sheikh Rubinga yeye. Yeye Sheikh Rubinga kule Kongo, ni mwanafunzi wangu lakini ni mganga mkubwa sana kule. Nimemwachia yeye hiyo kazi awe anasomesha yeye swala la kubeti. Maana swala la kubeti mna maswali mengi mpaka simu inakufa chaji. Sasa okay, tuendelee na swala la nyota. Kujua nyota na kukosa kujua nyota. Tulisema nyota za binadamu zina njia. Zinapita katika njia. Nyota zinapita katika njia. Sasa tunaacha katika njia kwa sababu njia tulishaeleza, njia ziko nyingi, ziko njia nzuri, ziko njia kidogo za vifungo, ziko njia za kausaji, ziko njia utaradi, ziko njia nyingi tu njia tulizungumza. Lakini hizo njia ambazo zinazopita hizo ni kama njia, lakini vile vile ni nyota. Ni nyota. Sawa jamani, Naomba tuelewane, ni nyota. Sasa katika somo letu la leo nataka niwaambie kwamba ukijua nyota yako umuhimu wake uko hapa. Utajua nifanye biashara gani, utajua nivae nguo gani. Nyota, ukijua nyota yako utajua nipendelee kufanya, yani nyota inakuelekeza jinsi, kama ni biashara fanya biashara fulani, lakini kama ni mavazi pendelea kuvaa mavazi fulani, pendelea kuvaa pete fulani. Tunaelewana vizuri? Yenye kito fulani. Hii ni nyota ukijua, na ukifanya haya mambo yako yanakwenda vizuri. Lakini kukosa kujua nyota, huwezi kutambua, utafanya kila hichi kile kile kwa sababu nyota yako uitambui inataka nini. Inataka nini? Kuna mtu mmoja akaniuliza maswali, akaniuliza, mwalimu, hivi mwenye nyota ya punda yeye kazi yake anataka apigwe kila siku? Mwenye nyota ya punda anaweza akawa tajiri kweli? Jamani, nyota ya punda ni nyota kama nyota nyingine. Tena nyota ya punda sio kwa nyota ya punda utapenda kupigwa, hapana, ama upigwe, hapana, haina maana hiyo. Ile nyota ni jina yake, nyota ya punda, Lakini nyota hii vile vile katika dakhil almari ipo. Na wapo matajiri wa nyota za punda. Wapo matajiri wana mali sana. Matajiri kabisa wa nyota za punda. Eti mwenye nyota ya punda si rofa. Sio kila mwenye, kwa sababu eti nimechukulia punda ni kubeba mizigo, punda ndo achapo aende, basi na mimi nyota yangu itakuwa kuli tu, nitakuwa kuli. Sio kila kuli anabeba mzigo ana nyota ya punda, na sio kila anayepigwa ana nyota ya punda. Tuelewane. Sawa. Nyota zina tabia. Zina nini? Zina tabia. Hizi nyota hizi zina tabia, zina wajihi. Nyota hizi. Sawa. Zina ufalme. Nyota hizi. Yaani sultani. Nyota ina tabia, mwenye nyota fulani anakuwa na tabia kadhaa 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 kadhaa. Tumeelewana vizuri eh? Lakini vile vile mwenye nyota hii maumbile yake kadhaa kadhaa kadhaa, wajihi, tunakuja wajihi. Wajihi ni maumbile tunakusudia eh? Kuangalia maumbile yake huyu mtu yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mwenye nyota hii ana ufalme fulani fulani fulani, utelemkiwa na ufalme fulani fulani ukifika mwezi fulani na mwezi fulani ama tarehe fulani tarehe fulani. Kwa sababu kuna mtu mmoja aliniuliza swali, ni swali zuri sana la msingi. Yeye ametuma sana maswali mengi sana, nafika 120 maswali yake nimehesabu. Lakini yote anauliza kitu hicho kimoja. Anauliza, mwalimu, subiani chakula chake ni nini? Subiani chakula chake ni nini? Lakini ndugu yangu, unajua kila siku unaniuliza maswali hayo. Leo utanisamea kidogo, ni kipindi hichi sijazungumzia subiani. Leo nazungumzia nyota, kwa sababu naye watu wa nyota nao waliniuliza. Nyota ina tabia. Mtu mwenye nyota fulani ana tabia fulani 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 fulani. Mtu mwenye nyota fulani maumbile yake yako hivi na hivi na hivi. Hata kama hujamuona kwa macho, lakini ukijua mtu akishakutumia jina lake la kuzaliwa, maana yake majina yake mawili Majina yake mawili, la kwake na la mama yake, ama la kwake na la baba yake, vyote unapima nyota. Ukishagundua nyota yake, yule mtu hata kama yuko na wewe, yuko Ulaya, unaweza kumwambia nyota yako ni fulani, lakini tabia yako wewe ni hii ni hii ni hii, au huyu unamwangalia tabia yake ni hii hii, nyota yake ni fulani, lakini tabia yake ni hii hii hii. Lakini vile vile maumbile yake yalivyo, yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Unaweza kama mtu akakwambia kwa kujua nini? Kwa kujua nyota. Akwambia fulani, niangalizie mtu wangu fulani, nyota yake. Unaangalia nyota, ambaye bwana, nyota yako huyu mtu huko aliko, huyu ni fulani, ana tabia fulani fulani, ana tabia kutabasamu, ana tabia fulani, anapenda watu, anapenda hichi na hichi, au huyu mtu ni mkali sana, mkorofi hivi na hivi na hivi. Tabia zile. Tabia inakuwa na nyota ya mtu. Mnaweza mkamlaumu mtu kwa sababu mtu kisirani sana, mtu huyu bwana kisirani mkorofi, lakini nyota yake je, nyota yani? Tunaelewana eh? Lakini vile vile maumbile yake huyo mtu unamsema yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mnene, sijui ama mwembamba, ama mrefu kidogo, sijui ana kilema cha mguu, ana mkono sijui kwa hivi na hivi. Umeona eh? Ile ni nyota inafanyaje? Inakueleza. Lakini vile vile man nazara sultanu, uteremkiwa na sultani gani nyota yake? Sawa? Utamtaja pale. Uteremkiwa na sultani fulani fulani fulani, nyota yake inaendeshwa fulani, inaendeshwa hivi na hivi na hivi na hivi na khudami fulani. Nikisema maadimu mtanielewa. Mahudami wasomi mnajua. Inaendeshwa na khudami fulani. Yaani sultani, ufalme fulani, mfalme fulani, mfalme sio binadamu tukusudia hapa eh. Yaani khadimu, adimu ni ambaye anaendesha nyota eh. Anateremkia nyota yako. Kuna adimu zohari anateremkia, man nazara ilayhi zohari, man nazara ilayhi zuhra, man nazara ilayhi shamsi. Nikizungumza hivyo mnanielewa. Mnanielewa vizuri tu. Umeona? Kwa hiyo inategemea nyota yako jinsi ilivyo, lakini kujua nyota ni vizuri. Kujua nyota ni vizuri, lakini sio mpende kupiga ramli. Sina maana kwamba mkapige maramli. Kujua nyota kuna faida yake na kukosa kujua nyota kuna faida yake vile vile. Sawa. Lakini sio kama wote walio nini waliokuwa hawajui nyota si matajiri. Wapo watu hawajui nyota zao lakini matajiri wana hela. Yaani kaotea. Tumeelewana vizuri, kaotea. Yaani wewe kaotea nyota yake inataka kitu fulani, afanye biashara fulani. Asa kaotea nyota yangu, ngoja nifanye biashara. Kumbe ndo sawa na nyota yake, akatusua. Kutusua unajua nini maana kutusua? Kutusua maana yake kuwini, kuwini maishani, kuyapatia maisha kalenga. Yaani kaupiga mwingi kwa lugha nyingine eh? Kupiga mwingi yani kama wale wacheza mpira ni bora. Yaani umecheza mpira sana yani. Umefunga, umecheza vizuri, ndio maana kuupiga mwingi, kufanya kitu kizuri.
Kaupiga mwingi, bwana, mchezaji fulani kaupiga mpira leo, yani kaupiga mpira mwingi, yani kacheza juu ya zaidi ya kiwango kile ambacho mmekizoea. Ndio maana kupiga mwingi, yani kafanya vizuri sana. Yani game limemkubali. Wenyewe watu wa mpira wanasema kuna magemu yanakubali. Magemu yanakubali. Sasa game siku limemkubali yeye. Yani anaunata. Sisi kwa nyumbani anaunata, anaunasa mpira ni anaunasa. Leo nimeunasa bwana. Katika mpira cha ndimu, mipira ya watoto tunasema nimefunga goli tatu, nimeunasa mguuni leo. Kwa hiyo ni ndio maana kupiga mwingi, kupiga mwingi maana kufanya kitu kilichokuwa kizuri, kitu ambacho bora, kitu ambacho kitawafurahisha watu, maana watakusifia watu. Mtu utakiwa ujisifie mwenyewe, lakini watu mtakuwa wafanyaje? Wakusifie kutokana na tabia zako, wakusifie kutokana na matendo yako unayoyafanya. Watu ndio watakiwa wakusifie. Tumeelewana vizuri jamani? Watu watakiwa wafanyaje? Wakusifie. So ujisifu mwenyewe, mmeona kitu fulani mmeona. Kama leo mwalimu sema mmeona nilitabiri mpira, mmeona kimetokea. Mimi sinaga hivyo. Mimi natabiri mpira afu na nyamaza kimya. Sawa? Na nyamaza kimya, sijisifu na matokeo yanatokea vile ninavyo nani, sinaga sifa. Sifa za nini? Lakini sasa hivi katika mambo ya mipira nataka nitoke, niache. Niache kutabiri mipira, sawa? Sasa hivi nataka tuangalie vitu vingine. Sio tuna base katika mipira, jamani. Maana wengi sasa kuna wanafunzi hapa wamejaa, kila mtu atakufundisha kutabiri, kila mtu atakufundisha kutabiri, kila mtu atakufundisha kutabiri, Watabiri. Na watabiri wangapi Tanzania hii watakuwa? Si kila mtu atakuwa mtabiri. Na shida kubwa sana mtu anajifunza kutabiri ni kucheza kamari tu, hakuna kingine. Mtu ajue kutabiri aweze kubeti. Kwa masuala kwanza mipira tunaweka pembeni hapa, kwa sababu tulizungumzia hiyo mada iliingilia kati. Ama kinogesho kibwagizo tuseme ni hivyo, mtajua tutahitaji, lakini masuala ya mipira tuache, tunazungumzia nyota. Kwa hiyo kuna watu matajiri kabisa, wana mali, wana uwezo, wao nyota zao hawazijui, lakini kutokana na ile kitu ambacho anachokifanya cha kumtafutia riziki, ndio sawa na nyota yake inafanyaje, kinataka kule, kinafanyaje, kinataka kule. Sawa sawa na mtu aliyebeti bila ya kupiga ramli, sawa sawa na mtu aliyebeti bila kupiga ramli. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo naomba nieleweke vizuri ninapozungumza jambo, mtazamaji wangu, mdau wangu, nielewe vizuri sana. Mimi huzungumzaga vitu vangu waziwazi, sinaga uficho mimi, sinaga lugha ngumu. Kiswahili changu angalau sio sana kile chenyewe kizuri, lakini nadhani mnanielewa. Wengi wenu mnanielewa. Kama mngekuwa mnanielewa msingeniuliza maswali. Mtu asieleweka aulize maswali. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo niwaambie kwamba nyota ina muongozo. Na kila binadamu ana nyota yake. Kila mtu ana nyota yake na ana sultani wake, maana yake adimu wake. Tumeelewana vizuri eh? Sasa kujua nyota kuna kusababisha uweze kujua nifanye jambo gani niweze nipate mafanikio, nivae nguo gani, kwa sababu nyota yenyewe hata mavazi inaeleza. Unajua somo la nyota ni somo kubwa sana. Usilichukie juu juu tukasema nyota tu, nyota unazungumza nyota. Nyota inakwambia mpaka siku ya kutoka. Sijui unanielewa? Ikisema ukizama katika darasa la unajimu, yani utaalamu wa kuangalia nyota, adarasu najim, darasa la nyota, utakuta mlolongo mkubwa sana umewekwa, lakini ukasoma juu kwa juu hutoweza kuelewa, utaelewa juu kwa juu, lakini ukazama kwa ndani zaidi, kuna vitu vingi sana katika nyota vimeeleza. Kuna vitu vingi sana vimeeleza. Nyota ina siku, nyota ina mwezi, nyota ina saa. Tunaiona vizuri eh? Na nyota ina adimu. Ina nini? Ina adimu. Maadimu, mahudami, watumishi wale masultani ambao wanaitumikia nyota yako kuiendesha. Wawa wana taratibu zao, sawa, wana siku zao, wana masaa yao, wanabadilishana kwa siku, wanabadilishana kwa masaa, wanabadilishana kwa miezi. Lazima usome sana somo la unajimu wa nyota, sawa. Pete si pete tu, kila pete inavaliwa tu, mtu akavaa tu mradi pete, hii pete hii nimevaa. Pete sawa, ni pambo, tunajua ni pambo, si ndio? Lakini kama ni pambo, Kuna mapambo ya nyota, kuna pete zinavaliwa kwa ajili ya nyota, mtu anavaa kwa ajili ya nyota yake. Anatakiwa ajue avae jiwe gani. Sio kila mtu avae jiwe jekundu tu, jiwe jekundu tu, jiwe jekundu. Kama mnavyoona wataalamu tunavyoposti katika mitandao, tukasema nyota pete nyekundu ni pete ya Maimuna. Au kwamba pete ya Maimuna nyekundu nani? Wewe kushaona pete ya Maimuna nyekundu? Unajua siku ya Maimuna wewe? Maimuna anashuka siku gani? Sio kila pete nyekundu ni pete ya Maimuna. Sio kila nguo nyekundu ni nguo nani? Ya Maimuna. Hapana. Lazima hapa tukae, tusome vizuri, tuangalie. Sawa. Tukija upande wa mavazi, kuna mavazi pale mengi tu, lakini tunakusudia mavazi matatu. Kuna jeusi, kuna jeupe, kuna jekundu. Tumezoea kwa wataalamu, nguo nyekundu tutamvesha bedui, tutamvesha subiani, tutamvesha makata, nguo nyekundu. Nguo nyeusi tutamvesha kinyamkela, mwenye mbago, nguo nyeusi ikiingia na wekundu. Nguo nyeupe tutamvesha rohani. Tutamvesha rohani. Marhani wale majini wa pwani, eh? Tutamvesha nguo nyeupe. Lakini angalia hizi nguo zote tushabihiana kwa wataalamu wa miti shamba wanajua siri ya kinyamkela, wanajua siri ya mwenye mbago. Hawa majini wawili wana tunguli ambaye inaitwa dibozi. Tunguli hii huwezi kuikuta kwa mganga yoyote duniani zaidi ya mganga wa kinyamkela, ndio mwenye kujua dibozi. Tunguli inaitwa nini? Dibozi, ama nunguli inaitwa dibozi. Nieleweni vizuri. Nunguli ya dibozi ina kazi maalum kwa mganga wa madogoli. Nunguli ya dibozi haikai ndani. Kwanza nikwambieni, hata kwenye kilinge cha mganga ukimkuta mganga anakuambia tunguli ya dibozi, huyo muongo, sio mganga, ajui. Ajui. Kakurupuka. Tunguli ya dibozi inakaa katika kingolobweda. Mnajua kingolobweda? Wewe ukauliza tunguli, wewe unasema una tunguli dibozi, inafanya kazi gani? Utaongopea watu tunguli dibozi inaloga, tunguli dibozi hailogi. Alikwambia tunguli dibozi inaloga nani? Tunguli dibozi kazi yake kuholola holola, kazi yake ni kuopoa tu. Kuholola ni kuopoa. Tunguli wanatumia Wakwere, Wazalamo, Wadoe, waganga wale madogoli wale. Yale ya Kizalamo venye mkela ndio wanatumia tunguli ya dibozi. Tunaelewa vizuri? Yenyewe inakuwa na vitambaa visivyopungua vitatu. Ina kitambaa cheusi, ina kitambaa chekundu, ina kitambaa cheupe. Hakiongezi kitambaa kingine. Hakiji kitambaa cha njano, hakiji blue, hakiji zambarau, maana hivi vitambaa viko rangi nyingi na vyote vina kazi katika fani za kiuganga. Msiseme kwamba vinatumika hivi vingine, hata vya njano navyo vina fani yake, vina kazi yake. Tutaweza kuvisema katika vipindi vijavyo. Watu wamekaa tu mashuka mekundu, meupe, meusi, mekundu, meupe, meusi. Lakini wenyewe vina kazi yake navyo, nataka tujue. Lakini sasa hii tungule dibozi utakuta vitambaa vitatu. Na hata zile durazi za madogoli, durazi, unajua durazi, kidurazi ambacho kinachojengwa katika kilemela ama katika kiota. Kiota ni kikusudio kwamba kile kibanda cha kinyamkela ama vilemela ama vivugo kwa jina lingine. Watu huita majina mengi tu, vivugo. Kuna kwa na durazi pale ndani. Hufungwa vitambaa vya aina vitatu. Ama kuna kwa ule mti wa kulunge pale. Na ile kulunge sio mti tu, ni mti, kuna mti maalum huwekwa pale, fungwa vitambaa vitatu, fungwa cheupe, chekundu na cheusi. Kwa sababu gani nitakuja kuambia kipindi kijacho kwa nini wanafunga hivi vitambaa. Naomba unikumbushe sana mtazamaji, nisije nikakisahau cha kipindi. Watazamaji wangu wote mnikumbushe, mnipige simu niulize. Ni muhimu sana kujua. Kwa hiyo dibozi lina haikai ile tunguli katika ndani kwenye ofisi ya mganga ama ndani ya nyumba. Dibozi yani chumbani, maana yake nakusudia. Dibozi inaingia ndani lakini inakaa kwenye kingolobweda. Kingolobweda ni maana yake nakusudia pale kwenye mlango. Kwenye mlango, ukifungua mlango unaikuta pembeni ya mlango. Yeye kazi yake ni kuopoa. Yenyewe hata malaria ile inakuwa inatibu. Inatibu, yani ile kazi yake ni kuopoa kwa kinyamkela. Malaria kinyamkela nazungumzia ule upepo mbaya. Mseme malaria ya mbu. Malaria ya mbu ndio hospitali ukatibiwa.
Madokta wanajua hospitali kule. Sasa mwalimu kasema hata malaria tukumwali tuende kwenye dibozi. Ah. Naomba tuelewane hapa. Sawa, tunakusudia oma ya Kinyamkela, oma ya wawanga, oma ya wachawi, upepo wa jini mbaya. Yaani ile dibozi haichagui. Ukileta hata kama umedondoka, mdomo umeenda pembeni, kama kweli umepigwa umepata kumbo, dibozi inapokuwepo anatoa uchawi, anaopoa. Huyo ndio dibozi sifa zake. Na vinavyoingia ndani nitakwambieni ndani wanaunda nini na nini na nini nitakwambieni. Hakuna mganga sasa hivi anajua kuunda ile. Wanajua vile ni wazee wa zamani. Ukiona mganga anaweza kuunda tunguli dibozi, basi lazima atakuwa amesoma kwa wale nani wale, yani wale waganga wa zamani. Kwa wale waganga wa zamani ndipo inapoundwa tunguli ya dibozi. Wenyewe wanajua vinavyoingia mle ni nini, na mimi nafahamu vinavyoingia mle ni nini. Najua kuunda tunguli ya dibozi. Tunguli ya dibozi, Mzaramo anapotaka kulima shamba lazima anakwenda tunguli yake mwenyewe, anasema na tunguli yake dibozi ile, basi mavuno yake hatochezea mtu. Mchawi achezee mavuno. Dibozi yuko pale anafanya kazi yake. Atazungumza, lakini dibozi inakaa nyumbani, lakini shamba itakuwa inalindwa na dibozi. Hata kama yuko nyumbani, dibozi ashabizwa shamba pale, basi atakuwa anafanya kazi ya ulinzi. Huyo ndo dibozi. Dibozi inaundwa kwa waganga wa Vinyamkela, wale wa Madogoli, kwa kabila la Wazaramo ndo wanajua. Lakini kuna makabila mengine nao wana nunguli zao. Ziko nunguli Kalole Ng'andu. Tunguli inaitwa Kalole Ng'andu. Ipo tunguli inaitwa Mageda. Ziko tunguli nyingi. Iko tunguli inaitwa Samakumba, nayo ni tunguli kabisa, inaundwa tunguli yake. Sawa. Ziko tunguli za ndele. Mambo ya biashara, mambo ya mivuto. Tunguli hizo zipo. Waganga wameunda, wazee wanaunda tunguli, wanajua, wataalamu. Wanajua. Ziko tunguli nyingine hapata majina yake uzitaja hazifai. Hizo tunguli za uchawi. Na tunguli ya uchawi haikai ndani. Wala dokta huwezi kuweka ofisini kwako. Tunguli ya uchawi inakaa kwenye mti. Shamba kule. Shamba lako eka moja eka mbili, kuna mti mkubwa umeweka tunguli yako pale. Pale ndo unaweka zana zako za hatari zile zinakaa pale. Kwa sababu wale viumbe ama wale wadudu ambao wamo mle wana shida. Wana shida. Wana shida kubwa. Kwa hiyo si vizuri wale ikifika saa 6 kutoka wenyewe ndio kujitafutia. Wako watu wanafuga wadudu kwamba wao wanawaambia mkajitafutie riziki wenyewe. Ikifika muda asubuhi saa 5 saa 6 mtoke mkajitafutie chakula afu mrudi. Mrudi. Saa 10 jua alama hapa msharudi hapa. Kwa hiyo tunakusudia kusema tunguli, lakini tunakusudia kuzungumza somo la nyota. Lakini somo kubwa sana lilikuwa la nyota, ndio tulikuwa tumesimama hapa. Sasa haya mengine nayo yana muhimu kutaka kujua. Kwa hiyo kingorobweda, nikizungumza kingorobweda ni nini? Kingorobweda ni pale ambapo umefungua mlango, aidha nyuma ule kingorobweda ni nyuma mlango, na ile ukifungua mlango chui kule unapofungia mlango ndio inakaa. Kwa zile nyumba za zamani zile, sisi tuliwahi kuona nyumba za zamani, sio nyumba kama hizi za kisasa. Nyumba za zamani milango yake inafunga na palalingwe. Palalingwe mnajua nyinyi? Ama tulanongo. Tulanongo walijua? Palalingwe ni nyumba ndani unachomekwa miti inakuwa hivi. Pale kwa alafu unapachikwa mti. Hiyo ndio kufuli hiyo umefunga cha ndani. Sawa? Yaani umezuia hapo. Palalingwe. Kwa hiyo katika ile miti ya palalingwe ile ndio dibozi inapachikwa inakaa pale. Nungule dibozi. Tumeelewana vizuri eh? Maana maswali baadaye yanakuwa mengi, mengine nawafahamisha moja kwa moja. Kwa hiyo swala kujua dibozi, kujua nyota kiundani zaidi. Nasubiri maswali kutoka kwenu vile mtaniuliza na mimi ndiyo nitajibu. Lakini wanafunzi wangu hapa nyinyi nadhani nafahamu kwa sababu ni masomo ambayo tunayasoma kwa kila siku. Sawa? Hapa tunazungumza na watazamaji wa kipindi chetu wafahamu kwamba nyota kuna umuhimu wa kujua nyota. Na nikazungumza tena, sio kila tajiri anajua nyota yake, hapana. Nakwambia tena vizuri, sio kila tajiri anajua nyota yake. Sio kila mfanyabiashara nyota yake inamtuma kwenye biashara, hapana. Wapo watu wanafanikiwa kwa uvuvi, mtu anakuwa na boti zake kwa 5 6. Sawa? Tangu alikuwa anavua yeye mchana ananunua maboti yake, anachukua mitumbu yake, sasa hivi kawa bosi. Unajua nyota yake ndio imekaa katika uvuvi. Kuna mtu anafanikiwa yuko machimbo, unajua nyota yake ndio yuko alikuwa anamuelekeza apate mali kutumia njia hiyo. Kuna mtu anafanikiwa kwa nani, kwa Kwa kufanya biashara, lakini ndio nyota yake nimeelekeza huko. Kuna mtu anafanikiwa, kafungua shule yeye private mwenyewe, anapata riziki na anakuwa tajiri, anapata riziki na familia yake. Nyota yake ndio imemuelekeza huko. Na hao wote hawa wafanya vitu kama hivi, sio wote walienda kwa mtaalamu ama walikuja kwa mwalimu, tuangalie nyota yetu tufanye biashara gani? Hapana. Wengine wamejifanyia tu. Umeona, wamejifanyia tu, lakini kumbe walivyofanya vile nyota yao na riziki yao ndio wamesimamia pale. Upata riziki zao. Mungu huwapa riziki zao. Sawa, mwingine katika biashara ya magari, anafanya biashara ya magari, anapata aidha akiwa kanunua ya kwake anafanya abiria au akiwa ananunua anauza. Umeona? Inategemea. Inategemea. Kwa hiyo sio kila mwenye nyota akanani. Sio kila tajiri, sio kila tajiri akanani, akaangalia nyota, hapana. Kuangalia nyota, usiangalie nyota. Sawa. Lakini vyote Mungu akitaka kukupa anakupa. Atakuongoza Mwenyezi Mungu. Mwenyewe tu unaongoza, una nani? Unafanikiwa. Nadhani tumeelewana hapo eh? Msije mkanipa hoja mseme kwani matajiri yote mwalimu ameenda kwa wamekuja kwako kuangalia nyota au ameenda kwa wataalamu wengine kwenda kuangalia nyota. Sikuwa na maana hiyo. Nimesema sio kila mwenye mali, sio kila tajiri kaangalia nyota. Matajiri wengine hata nyota zao hawazijui. Lakini kumbe kile anachokifanya ndio kinaendana nini na nyota yake na riziki yake inapatikana hapo. Tunaelewa vizuri eh? Hapo unaona mko sawa kabisa, umeelewa. Muda ni mchache ya kuzungumza, ni mengi sana. Ya kuzungumza ni mengi. Kwa hiyo kwa upande wa nyota nimewaambia, na kwa upande wa nunguli ya dibozi nimewaambia. Lakini kuna message imeingia hapa sasa hivi, kuna mtu anasema mwalimu nataka jue Kalole Ng'andu. Nataka jue Kalole Ng'andu. Kalole Ng'andu umezungumza tungule Kalole Ng'andu. Ili jina Kalole Ng'andu mimi limenivutia. Anataka kujua ina maana gani na ina kazi gani. Labda kwa juu juu tukwambie tunguli ina kazi kubwa sana. Tunguli hii Kalole Ng'andu inaweza hata kumwita mamba kwenye maji na akakuvusha. Tunguli inamfunga mamba. Kwa wale watu wanaokaa pembeni ya mito wanapenda kufunga mamba kwa kutumia tunguli ya Kalole Ng'andu. Wanakwambia eneo hili oga, mnaoga eneo hilo hilo mamba kanyage. Ukivuka nyuma hapo unafanyaje? Unaliwa na mamba. Mamba akutafuna kuacha. Kwa hiyo wenyewe wanaokaa pembeni ya mito, mito ni mamba unajua. Tena wazee weka vialama kabisa, wachomeka vijiti kabisa. Jamani mkoge mwisho humu. Mpaka maji mengi uende kama na kalama miti. Usivuke ile eneo kwenda eneo lingine kwa pembeni. Huko kenda kumeliwa. Hata ukasimama maji ya gogo utaliwa. Kwa sababu pale mafungo hakuna. Kwa hiyo Kalole Ng'andu ina kazi kubwa sana. Ina mambo mengi. Mkitaka kuyajua tutazungumza kwenye kipindi kijacho, tutachambua dibozi ametengenezwa na nini na nini na nini upate tungule dibozi. Alale wapi dibozi? Maombi yake dibozi yakoje? Lakini vile vile Kalole Ng'andu yukoje? Anatengenezwa nini na nini? Vote tutakuja kuvijua kwa kufuatilia vipindi vyetu hivi. Sawa? Tafuteni riziki kwa nguvu zetu. Mungu ametupa riziki, ametupa nguvu, ametupa afya njema, tumshukuruni na tumkumbuke na tumwabudu. Na tutafute riziki, Mungu atatupa. Tumuombeni atatupa. Kwani alipata kapataje? Mpaka wewe ushindwe. Si muombe Mwenyezi Mungu naye atakupa. Vya kwako utumie. Fanya kazi, jitume. Vikaa tumebweteka tu, nataka kula vanzio tu. Kesho utaadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali sana. Mimi sina mengi ya kusema. Kwa kusema haya niseme niwaage kwenye kipindi hichi. Tutaonana tena kipindi kijacho Mungu akipenda. Asante sana kwa kunisikiliza. Pale ambapo nimekosea, kumradhi. Kama nimezungumza lolote kidogo kilimeenda kinyume na taratibu na misingi ya katiba ya nchi yangu, niombe kwa serikali, jamani, kumradhi. Mimi binadamu sio mkamilifu, mdomo unatamani kusema, lakini muda mwingine unaweza nikatenda kosa nisilijue kwamba nilitenda ni kosa. Kwa hiyo naomba radhi kwa serikali yangu, naomba radhi kwa waheshimiwa wote, viongozi wangu, naomba radhi kwa Watanzania wenzangu wote na mlokuwa si Watanzania wenzangu. Jamani, pale nimekosea nahitaji mnisamehe. Asante sana, nawapenda sana. Bye bye, tuonane.